Ndugu wana ATCL na wadau wote, serikali imeamua kutoa kumbi hizi za abiria za kupumzikia, ambapo pamoja na kuongezea tija na ufanisi katika biashara ya anga, pia mtazitumia vizuri katika kujitangaza vyema. Hivyo nitoe rai kwenu muendelee kuboresha na kutoa huduma zinazokidhi viwango vya kimataifa. Tunasema hivi kwa sababu uwanja wetu huu wa Julius Nyerere International Airport ni uwanja unaotumiwa na makampuni mengi ya ndege kwa sasa, hivyo ni fursa yenu kujitangaza kwa kufanya biashara na mashirika hayo. Aidha, niwahakikishie tu kuwa serikali itaendelea kuboresha majengo ya abiria katika viwanja vingine hapa nchini, ikiwemo kumbi za kupumzikia, ambapo shirika lenu la ATCL linategemewa kutoa huduma. Pamoja na kuwapa kumbi hizi leo, tutaendelea pia kufanya uchambuzi wa maeneo mengine ambayo tutaona kama mkipewa au mkikasimiwa mnaweza kuwaongezea tija na kuwawezesha kushindana vyema katika biashara hii. Ninawapongeza kwa kuanza kwa safari za China licha ya changamoto zilizopo na masharti mengi yatokanayo na udhibiti wa janga la Uviko 19 ambayo mengi tunaendelea kuyafanyia kazi kwa ukaribu.
Mheshimiwa Waziri, pamoja na jitihada ambazo mmezifanya kama serikali, yapo mambo ambayo tunahitaji sasa mkayafanyie kazi. La kwanza ni kubeba sehemu ya madeni chefuchefu yanayoikabili ATCL. Madeni haya yatalifanya shirika hili lisiweze kufanya kazi inayofikiriwa. Naamini serikali ikibeba yale madeni, tutalifanya shirika letu liweze kusimama.
Ongeza mapato lakini na ubora wa huduma zetu. Loji yetu ina uwezo wa kuhudumia watu 200 kwa wakati mmoja wa madaraja yote, na itahudumia abiria yeyote anayetamani kutumia huduma zetu kwa gharama nafuu kabisa ukilinganisha na huduma inayotolewa ndani. Uwapo ndani utaweza kupata chakula, vitafuna, vinywaji mbalimbali pamoja na kadhalika. Lakini pia ukumbi wetu utakuwa pia na sehemu ya watoto kwa ajili ya michezo, na pia kutakuwa na sehemu ambayo wafanyabiashara na watu wengine wanaweza ukafanya kazi zako ambazo ukisubiri ndege.
Air Tanzania Twiga Business Lounge kama ambavyo leo tunaishuhudia inatoa taswira ya commitment au ya umahiri wa Air Tanzania kuona kwamba ndani ya mpango wetu wa miaka 5 ambao tulipanga ufikie 2022 na tuanze kutathmini kuanzia pale, yanatimia. Ndugu mgeni rasmi, niseme tu kwamba kwa kuwa ili tuweze kufanya vizuri zaidi huwa tunapambana na vitu vitatu. Tunapambana na ubora wa huduma tunazozitoa, tunapambana na vyombo tunavyovitumia, lakini pia tunapambana na bei. Tuseme tu kwamba haya yote ndio taswira ya namna ambavyo tunafanya kazi Air Tanzania.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.